Kusalimu kwa jina la Yesu Kristo, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Neema ya Kristo ni neema ambayo mwanadamu anaipata mara moja tu, na ile neema unapoipoteza usitendee haki, baadaye kuna wakati utafika neema hiyo itaondoka. Kipindi tupo kwenye kipindi cha mwisho, ni majira ya mwisho sasa, na unyakuo unakaribia, siku za mwisho zinakaribia, ambapo mwana wa Adamu akishashuka kutoka mawinguni akanyakua watu wake ambao walitembea katika usafi, wale watakaobaki, ina maana hakuna tena damu ya Yesu wala neema ya Kristo, maana kila mmoja atajiokoa kwa nguvu zake mwenyewe. Mamilioni ya watu wote wanaosikiliza, ni Muislamu, ni dini yoyote, ni wakati wako wa kumrejea Yesu aliye hai, maana ndo njia pekee ya msamaha, ya wokovu, na ni Mungu anayeonekana, anayejibu, anayeongea. Ni Mungu ambaye utakuwa na uhakika naye. Ukiona una Mungu lakini Mungu hasemi, hazungumzi, haonekani hapa duniani, jua na unakoelekea itakuwa ni giza. Mamilioni ya watu leo wamepokea mafundisho kutoka sehemu tofauti tofauti, lakini hayo mafundisho hayawafanyi watembee katika uhalisia wa nguvu ya Mungu na nguvu ya Roho Mtakatifu. Ukiona upo kwenye dini lakini hakuna uwepo wa Mungu, ukiwa kwenye dini hakuna uwepo wa Roho Mtakatifu, ukiona uko kwenye dini hakuna nguvu ya Mungu inayoonekana na inayotembea, si nguvu feki, bali nguvu ya Roho Mtakatifu. Ndugu, chomoka, kimbia. Ni Muislamu, mkimbilie Yesu Kristo. Ni dini yoyote, mkimbilie Yesu Kristo aliye hai. Mwamini, ataweza kukuonesha mambo makubwa. Maana maandiko anasema siku za mwisho kila mtu lazima ashike alicho nacho. Lakini pia wanasema siku za mwisho mtu akikwambia Kristo yuko kule usiamini, maana kuna manabii wa uongo wengi watatokea, watawaongoza watu wengi, hata wale walioamini watapotea. Sasa mimi ninachokuomba rafiki yangu, ni Muislamu, ni wakati wako wa kumpokea Kristo. Hutojuta, kwa sababu ndo njia pekee iliyothibitika inayoweza kumwokoa mwanadamu siku ya mwisho. Kama utajiri mwanadamu yeyote anaweza kupata, kwa sababu ni baraka ambayo alishaitoa Mungu kwa watu wote. Lakini neema ya baraka za rohoni, wokovu wa Yesu Kristo unatokea kwa yule tu mmoja anayemkiri, ndiye anayeweza kusamehewa dhambi na kuokolewa. Nataka usome kile kitabu cha Waefeso sura ya kwanza mstari wa 3, utaweza kugundua labda na maanisha nini. Maana tusipoweza kujua, kuna wakati utafika hatutokuwa tena na nguvu ya kumtafuta Mungu. Maandiko yanasema Waefeso wa kwanza ile sura ya kwanza, maandiko yanasemaje? Labda tuangalie ina maana gani. Maandiko yanahitaji sisi wanadamu tutembee katika njia inayompendeza Mungu. Maisha ya wanadamu tunahitaji tujue Mungu tunayemtafuta ni Mungu wa aina gani. Maandiko yanasema Waefeso 1:3 anakuambia atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Kwa ndani ya Kristo tumebarikiwa baraka za rohoni. Na baraka za rohoni ni pamoja na msamaha wa dhambi au masamaha ya dhambi. Baraka za rohoni ni tunapompokea Kristo, ina maana tukibarikiwa baraka za rohoni, ina maana tunaweza kuzidishwa vitu vya mwilini. Ndio maana Yesu akasema tutafute kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, alafu hayo yote tutazidishiwa. Tunapobarikiwa baraka za rohoni tukatembea na Kristo, ina maana vitu vya dunia tunakuwa viko chini yetu. Kila kilichozaliwa na Kristo kinaushinda ulimwengu, na huko ndiko kushinda kunako ushinda ulimwengu, imani tunayoijenga. Imani inakuja kwa kusikia, kusikia kunakuja kwa neno la Kristo, na ndani ya neno la Kristo linapatikana kwenye Biblia, na ndani ya Biblia kuna amri za Mungu. Ili tunapotimiza amri za Mungu tuna Pata ahadi za Kristo. Ile ahadi ya Kristo ni pamoja na kufanikiwa, ni pamoja na kuiona mbingu, ni pamoja na kuwa na uzima wa milele, ni pamoja na kutembea kwa hekima, ni pamoja na kuwa watu wakuu duniani, ni pamoja na kutembea na malaika, maana malaika ni roho zitumikazo kuwasaidia watakatifu. Soma kitabu cha Mathayo sura ya 4:1 mpaka 11, soma Luka 4:1 mpaka 13. Tunaona Yesu baada ya kuyashinda majaribu, tunaona malaika wakimhudumia. Maisha yako, anza kumtafuta Kristo, anza kumwamini Kristo, anza kutembea na Kristo bila kujali uko wapi. Unapomgeukia ukamwamini, haujapotea. Unapomgeukia ukamwamini, hujaumia. Unapomgeukia ukamwamini, hautojuta maisha yako yote. Mimi naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. Yesu anakupenda, ndio maana anataka kukuokoa. Yesu hakuja kukuhukumu, amekuja kukuokoa. Yesu hakuja kukuhukumu, amekuja kukuokoa. Yesu hakuja kukuhukumu, amekuja kukuokoa. Usiangalie ndugu zako anasemaje, usiangalie ndugu zako anafanyaje. Wewe ni Muislamu, ni muda wako wa kumgeukia Yesu Kristo. Wewe ni mtu ambaye hujampokea Kristo, anza kumwamini, anza kumpokea. Mimi nakupa uhakika atakuonesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Yeremia 33:3 inasemaje? Niite nami nitakuitikia, nitakuonesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Nawapenda. Yesu anakupenda kupita kawaida. In Jesus mighty name. Amen. Shalom.